Je, waweza nipa jina la nyoka mkubwa duniani? Najua utanipatia jina la filamu maarufu iitwayo Anaconda. Tukilinganisha na mamba mkubwa duniani Cassius mwenye uzito wa tani 1, unaweza kuandikia filamu mpya kali na yenye kutisha zaidi. Lakini wanyama hawa ni kama watoto wadogo ukilinganisha na wale waliowahi kuishi duniani miaka mingi iliyowahi kupita. Hebu chukulia mfano Tyrannosaurus na Titanoboa. Miaka mingi iliyoweza kupita, wanyama hawa wawili waliishi pande zote mbili, nikimaanisha nchi kavu na majini. Je, kingetokea nini kama wanyama hawa wangekuwepo wanaishi mpaka leo hii? Je, binadamu tungeweza kuishi nao au ndio ungekuwa mwisho wetu? Sasa nitakwambia kuhusu wanyama hawa walioogofya kila kitu kipindi walivyokuwa wanaishi duniani hapa. Kabla hatujawarejesha kwenye wakati wa sasa, basi tuweze kuwajua vizuri wanyama hawa, na tutaanza na Titanoboa. Joka hili liliishi miaka 58 iliyopita, na kwa utafiti wa wanasayansi inabainika kwamba takriban miaka 10 mfululizo joka hili liliishi kama kiumbe kikubwa duniani kote. Joka hili lilikuwa na mita 13 sawasawa na futi 43 na uzito lilizidi tani 1. Imagine mpenzi mtazamaji. Hebu ngoja nikupe mfano. Ukiwalaza chini twiga wawili bado hawawezi kufikia urefu wa joka hili. Au tazama mafuvu haya, kushoto ni anaconda na kulia ni Titanoboa. Inaonyesha kuwa nyoka mkubwa duniani anayeishi leo ni nusu tu ya joka hili. Nyoka wa sasa ana urefu wa mita 1 sawasawa na futi 3. Joka hili lilikuwa lina uwezo wa kumeza kiboko mmoja mzima bila taabu yoyote kabisa. Kiukweli lingekuwepo kwa sasa tusingekuwa na kiboko hata mmoja dunia hii. Nyoka Titanoboa alipenda kula samaki na alipatikana kwenye maji yenye kiza, na joka hili muda lisipokula samaki liliweza kula mamba bila shida yoyote. Joka hili lilikuwa na ujuzi mkubwa wa kuua. Aliweza kujiviringa kwenye mwili na kukuvunja kwa nguvu ya ajabu. Kisha anameza kitoweo na kufanya mmeng'enyo tumboni kwa muda mrefu. Ukiachilia mbali udogo wa Tyrannosaurus, alikuwa ni mnyama hatari sana ulimwengu huu. Alikuwa na mdomo mpana uliojaa meno madogo madogo. Ukubwa wa umbo lake uliendana na nyangumi. Ukubwa wake alifikia mita 10 sawasawa na futi 33 na uzito wake ulifikia tani 12. Kwa umbo lake alifanana na mamba wa kawaida. Hata ung'ataji wake ulifanana na mamba wa kawaida. Pia jitu hili lilikuwa lina uwezo mkubwa wa kuogelea. Alikuwa na mikono minne yenye nguvu na mkia mfupi. Hivyo ukikutana naye kulikuwa hakuna hata asilimia 1 ya kupona, yani ni kifo. Samaki wakubwa walioendana na papa walikuwa kitoweo kizuri kwake. Na upande wa pili, mnyama huyu mkubwa hakuweza kukutana na mnyama mwenzie mkubwa Titanoboa kwa sababu waliishi vipindi tofauti. Tyrannosaurus aliishi kwenye bahari yenye baridi kali kabisa, lakini Titanoboa alipenda sehemu zenye joto kiasi. Na sababu hii ya kuishi katika mazingira tofauti au majira tofauti haikuwafanya wanyama hawa washinde kuitawala dunia au maeneo mengi yanayowazunguka. Sasa tujifikirie, ingekuwaje wanyama hawa wangeishi mpaka leo? Ingekuwaje wanyama hawa wasingetoweka? Na je, tungeishi nao kwa amani na uhuru? Kama Titanoboa angekuwepo mpaka leo hii, angependelea kuishi mazingira yenye joto. Mfano, angependelea kuishi nchini Colombia au mataifa jirani kama vile Venezuela, Brazil, Ecuador, Peru au Panama. Kiufupi, watu wangejenga nyumba zao kwa kulinda uvamizi wa Titanoboa. Vile vile nyoka huyu angeweza kupenya ndani, angeweza kutambaa Bila hata ya mtu kugundua, na asingekuwa na taabu kuvunja dirisha au mlango wa nyumba. Bahati nzuri, mpaka leo nyoka hawana tabia hiyo ya kugonga milangoni mwa watu. Ukiachana na hilo, ulinzi mwingine wa kujenga, basi watu wangezungusha fensi kubwa na yenye umeme mkali wa shoti ili kuzuia, au kulala na bunduki ya shoti chini ya mito. Tukiangalia kwenye majiji makubwa yenye makelele mengi, nyoka huyu asingeweza kabisa kuishi. Vinginevyo labda kujificha chini ya mabomba au kwenye mashimo ya maji taka mjini. Upande mwingine, hata hivyo, joka hili lisingependelea kula watu kama kitoweo chake cha kila siku. Tukumbuke na ngozi yake ingekuwa dhahabu kwa binadamu, maana ingekuwa ni dili kubwa. Pia mtu yeyote angeweza kumkamata nyoka huyu angekuwa shujaa wa taifa lake. Na kama kawaida ya nyoka wakubwa, chakula chao hujitafutia. Pia na nyoka huyu basi angekuwepo, angekuwa anatafuta chakula chake cha kila siku. Hivyo mamba, kobe, dolphin wa mitoni, pia wanyama wa nchi kavu kama vile swala na wengineo wangepata taabu, maana nyoka huyu angewala kwa wingi sana. Titanoboa asingependelea kula samaki tena kwa sababu ni chakula cha kawaida sana. Hivyo angetaka kubadilisha diet yake upande wa pili, na hiyo ingeleteleza wanyama kukimbilia mapori ya mbali au kutoweka kabisa katika ulimwengu huu. Je, wataka kumjua vizuri Tyrannosaurus, mnyama huyu mkubwa aliyewahi kuishi miaka mingi iliyopita? Niandikie komenti yako hapo chini.